Mama, mother wa mine.
Yo!
Mama uko tu hapa peke yako.
Na si ndio, sasa niende wapi kweli? Saa ingine si unakaako tu kwa mlango yako.
Na mama si utoengeko hata hii kitambaa nini nywele ipumzike. Yaani nywele ipumue, ipate nini fresh hewa. Ipate fresh air. Air ama hewa mama? Si ni air? Ipate fresh air.
Ah, ni vile hata mimi nimezoea kuvaa kaka kitu sasa hata nasaungu kutoako saa ingine. By the way, kichwa inafaa ipumueko ipate fresh hewa. Ipate fresh hewa. Sasa ikikaa hivi inakaa vizuri.
At least mama. Alafu mama, mama nikuulize nini?
Eh.
Nini? Ule mtu wa ushago, unakumbuka ule mama wa ushago alikuanga anapenda kunini kutusiana ati mulosi, mulosi. Mama, mulosi ni nini?
Mulosi anakuanga mutu mchawi. Na kwa nini muuliza?
Mama huko chini kulikuwa kumewaka. Unaona ile plot ya pale chini ya wale Wajaluo.
Eh.
Pale karibu na ule mama anauzanga samaki kwa nini korido ya nini mandazi. Mama, kulikuwa kumewaka leo. Si kuna mama hapo wametusiana. He.
Ile ploti ya kina mama Akinyi wanaishingi ama ploti gani? Unajua kuna ploti mingi sana hapo chini. Zimejaa na Wajaluo. Sasa sijui unasema ploti gani?
Ah, mama nawe. Ile plot ya ule mama ana nini anasemanga ati ni muombezi. Ule anasomanga ati anasomanga. Ule ana nini anaombanga chachi ya nini ya dini Musambwa. Ile dini Musambwa mwenye anafunganga mara kitambaa red, mara yellow, mara white.
Ah, unasema kule kumama kubulaki kuchaluo kule kunono kule. Ah, huko kuna kuanga kwa nini kwa kanisa ya nini Roho Fwinyi, sio dini Musambwa, ni Roho Fwinyi. Ule mwenye anapendanga kufunga vitambaa mara kala orange, mara blue, mara papo. Wao ndo walikuwa wanatusiana.
Mama alikuwa anatusiana na mluya mwingine hapo. Sasa unasikianga tu Mlosi na huyo anasema Jachien. Mlosi na huyo anasema Jachien. Sijui Jachien ama Jachien.
Eh, kavolwa. Hiyo ndio imekuwa huku chini.
Mama.
Na sasa si wangepikana tu iishe. Mimi sijuangi kujipisana na mtu atuna chipu na chipu. Eh? Hao watu hiyo ploti inashindanga na vita kila siku. Kila wakati lazima usikie wanatusiana. Na ni watu ati wanaendanga kanisa, wanafunga vitambaa. Sasa walikuwa wanatusiana mulosi na jachieni.
Mama, alafu watu walikuwa wamejaa wengi na wakitusiana, watu wanashangilia, mwingine anasema sema sijui mtoto wa nani. Sema sijui alifanyia nani. Watu wengi.
Yaani Turufosa uhondo inakuwa huku nje na hata uwezi nifutia waya. Uwezi kukucha kuniita tu hata mimi nisikieko turu shuale.
Mama, ukiona sijakuita, jua pia uko kwa maneno. Nilijua tu ukikuja huku chini wakikuona we pia watakuingiza kwa sababu walikuwa wanasema ati we pia ulikuwa unasema ati nini? Sijui ati mimi ama Kalayo ati huyo mama alimroga, ati alimtupia vitu ya mdomo.
Hiyo tu. Na si ni ukweli huyo mama aliwahi kukutupia fuindi kwa mtomo? Si aliwahi kukutupia hizi vitu wanatupianga watoto kwa mtomo? Eh? Mimi ningekuwa hapo angeniuliza, si ningesema tu ukweli. Kwa sababu wakati nilikuwa nalalamika, huyo mama si alikuja akacheka alafu akasema ati na pato. Mtu akisema na pato na mtoto wako ni mgonjwa, sienda anakuwa first prime suspect. Sienda alikuwa first prime suspect. Wa kususpect ni yeye alikutupia. Sasa hiyo pia ni kitu ya kukosa kuniita Turufosa kweli.
Na si uende tu mama, bado walikuwa.
We, niende wapi? Niachaneko tu bane Turufosa. Vile walianza wawili, wamalize tu wawili hivyo. Mimi si ukomo. Po.
Mama sema tu kitakuramba.
Kwenda huko kumpavu.